Afadhali ulivyokuja kaka, maana naomba kuongea na wewe.
Kuongea na mimi? Hamna shida. Ongea tu.
Kwanza kabla ya yote, naomba nikuulize kidogo.
Uliza.
Kaka, jana nimeweka hela zangu ndani, nikatoka.
Naam.
Lakini niliporudi sijazikuta.
Ofela, unamaanisha mimi ndo nimekuwa mwizi humu ndani?
Hapana kaka, mimi sijasema hivyo. Lakini
Lakini nini Ofela? Unapoongea na yani inaonekana wazi kuwa mimi ndo mwizi ambaye nimechukua hizo hela humo ndani.
Kaka, mimi sijasema kuwa wewe ni mwizi. Ila nitakachokushauri mimi kama dada yako, naomba uachane na pombe. Hiyo itakupeleka pabaya.
Ofela, yani wewe ndo umejiweka kabisa umekuwa mkubwa wangu mimi. Wewe ndo umezaliwa mbele yangu, si ndo maana yake? Yaani unajifanya kabisa unajiweka wewe ndo mshauri kabisa, yani unakuwa kabisa kushauria watu kabisa. Ofela, ngoja nikwambie kitu kimoja. Umri wako bado ni mdogo sana. Wewe bado hujawa kunishauri mimi. Sawa?
Lakini wewe ni ndugu yangu na ukienda vibaya lazima nitasema tu. Maana pombe haijawahi kuleta maendeleo hata siku moja. Kazi yake ni kuharibu tu na kumrudisha mtu nyuma.
Ofela, mimi nasimama hapa kidete kutegemea kwamba unakuja kunipa ushauri mmoja wa maana sana ambao utanijenga kichwa. Kumbe ni upumbavu tu ndo unaongelea hapa. Ofela, isitokeage siku nyingine wewe kuniita huko nije kuongea na wewe uje kunipa ushauri wako wa kipumbavu kiasi hicho. Sawa? Utasema nini bana, nipishe huko.
Sawa, lakini majuto ni mjukuu.
Atakuwa babu sasa.
Unaona mguu ulikuwa kwenda kwako.
Ndiyo.
Nahitaji hela zangu.
Dada, hela zako tena? Ule kaka Rumanga wa mjini, si ndio mwenyewe atununulia pombe hiyo siku? Bado hajapata nani hela zako dada?
We. Lumwanga wa mjini tayari ameshanipa hela zake aliyotumia yeye. Ila wewe ndio hujanipa hela zangu. Yaani leo hivi nahitaji hela zangu.
Jamani. Basi da samani hakuna tatizo. Subiri mimi kesho nitakufika nyumbani, nitakuja tuleta pombe pale kwako nyumbani pale. Haina shida. Haina shida, lakini nitate ile pesa yako nitakupatia. Mimi waka yule kaka Rumanga alipata pesa zako kumbe bado hajakupa. Dada usijali, nitakupa pesa zako kesho.
Haya, kesho na saa 9 kama kunipa hela zangu mwanangu, ukinizungua na mimi nakuzingua. Kama kunilipa hela zangu unaenda sambia wapi? Polisi.
Mama, wewe ni mteja wetu, hatuwezi tukakwama kwa ajili ya mvinyo mamangu. Usijali. Pesa ndogo sana nitakupatia tu, usijali.
Na nini wawili?
Kaka uko wapi?
Lakini si ungeniambia kwanza, maana uko yai sijui tatizo nini.
Bado hujanijibu, nakuuliza Papi yuko wapi?
Hayupo na hajaniaga alipokwenda.
Sasa sikie. Umwambie hivi, anikome, sitaki aendelee kufuatilia maisha yangu. Mimi sio mlevi mwenzie.
Bawili, lakini wewe ni rafiki yangu. Hivi unaweza kuniambia ni kitu gani kinachoendelea?
Hayo kwa sasa ya kuhusu. Wewe fikisha taarifa zangu tu basi.
Kazi ambayo niko napenda kwanza tuifanye.
Oi.
Oi.
Njoo kwanza.
Kuna nini?
Wewe njoo kwanza uangalie.
Hamisi.
Sio papi.
Papi.
Papi. Unasikia jinsi nani anavyonuka?
Isitoshe huyu papi mzoefu kabisa wa kunywa pombe sana.
Sasa utakuta mtu ameshalewa hivi, utakuta bado kula hata kula ajala. Itakuwa ameshapita nazo hao. Sasa hapa cha kufanya inabidi tumchukue tukampeleke kwa daktari. Maana hapa kabisa sio mazingira mazuri.
Asante. Chukua pale. Eh bwana, usijiregeze.
Piga makofi mbafu. Wewe ongea pombe wewe.
Odi! Odi!
Karibu. Karibu.
Tumesha karibu.
Aya, kakako tunamkuta.
Hayupo.
Umeelekea wapi?
Ametoka.
Ametoka? Toka hajakuaga.
Hajaniaga. Kaka, nani afadhali umefika.
Karibuni bwana. Karibuni.
Mwenyekiti, kama nilivyowaambia, mtu mwenyewe njoo.
We
Na mdai 200,000 kwa sasa na miaka hii miwili. Haitoshi, amenipasha document ya kiwanja chake. Sasa hapa hivi nataka mniulize naye kwa ufasaha ili nifanyaje kuhusu vitu vyangu.
kaka, ni kweli?
Lakini tulikuwa tushamaliza. Eh? Tulikuwa tushamaliza kila kitu.
Kwani kuna nini kaka? Mbona sielewi?
Wewe tulia, tutaongea baadaye.
Sio eti nitulie kaka. Yaani hapa nahisi kuchanganyikiwa kweli.
Ah, mwenyekiti, ingekuwa tumeshamaliza mimi tena ningewaleta hapa.
Kwani
Usinichukulie boya.
sasa wewe ulikuwa unataka nini?
Mimi nilikuwa nataka nipe hela zangu. Kama atanipa hela. Haya, document nibaki nayo na watoke, au sio?
Sawa. Kijana, sisi tumekuja hapa kama vile jicho la serikali. Kwa hiyo tunakupatia muda wiki huyu mmoja. Kama mkimpa hela zake, uache uwanja waje, aje akaingia.
Unaona kijana, hayo ndio madhara ya pombe sasa. Yaani unakunywa pombe bila mipaka, mpaka unaamua kutoa uwanja, unatoa vitu ambavyo vingekusaidia na familia hapo baadaye. Sababu ya pombe unajiingiza madhara uwe mwenye. Haya sasa, utaishi wapi leo? Oya kijana, sisi kama vile wakuu wa kijiji tunakupa muda wa juma hii moja, umeshatekeleza ambayo tumekwambia hapa, au sivyo utachukua kiwango chako.
Hivi kaka umefanya nini sasa? Wewe unajielewa kweli wewe? Mbona kakaangu naishi hapa sikukuwa na kuwazia hivyo kakaangu. Umebadilika na nini kaka? Umekumbwa na nini Suleiman? Umekumbwa na nini kakaangu? Sina kuuliza kaka Suleiman, umefanya nini sasa?
Unajua dada? Unajua ni kama ajali. Mtu unajua muda wa ajali, mtu ajue kama ajali itatoka na saa ngapi, muda gani. Ni ajali imetokea.
Ajali gani kaka Suleiman? Ajali gani kakaangu? Mbona kakaangu unaboa wewe kakaangu wewe? Yaani nakuchukia sana kaka Suleiman. Hivi unajielewa kweli wewe mpuuzi wewe? Kweli nimeamini kaka Suleiman wewe kubwa jinga. Kweli akili yako haimo kichwani. Sasa hivi unauza uwanja tunaenda wapi sisi? Hivi tunaenda wapi sasa nakuuliza?
Ndani hapa jamani, pombe nayo. Kaka. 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 Kaka.